Ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania, waandishi wa habari, karibuni tena Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Leo hii tena tumewakaribisheni hapa ambapo mkurugenzi mtendaji atazungumza na umma kupitia vyombo vyenu mbalimbali ambavyo mnaviwakilisha. Asanteni kwa uwepo wenu hapa na tunawakaribisha muweze kuwa wasikivu, na pale patakapohitajika ufafanuzi, basi baada ya mkurugenzi kuzungumza tutatoa nafasi kwa ajili ya kutoa ufafanuzi huo ambao utahitajika.
Yeah, asante sana. Siku kadhaa zilizopita nilikuwa na kikao na nyie wanahabari kwa ajili ya kuhabarisha umma juu ya kongamano ambalo tulikuwa tumeliandaa la korosho mkoani Mtwara. Ni kongamano la kwanza la kimataifa kufanyika kwenye sekta ya korosho, lakini pia ilikuwa kongamano la kwanza kufanyika kwa namna hiyo kama kongamano la kimataifa kwa upande wa mikoa ambayo inazalisha korosho. Sasa niliona kwamba ni busara baada ya kongamano hilo kufanyika kurudi kwa umma kuwaeleza kilichojiri. Ile kongamano ni kipaza sauti tu kwamba kuna watu ambao walikuwepo pale, lakini watu wengine waliokuwa mbali ambao hawakuweza kufanikiwa kuwepo pale nao waweze kupata taarifa, na ikiwezekana na wao kuhamasika, kushawishika, na hata ikiwezekana kushawishi wengine kwa ajili ya kwenda kuwekeza kwenye maeneo yale ambayo yanatokana na zao la korosho. Ninafurahi sana kuwaeleza kwamba kongamano lile, kinyume kabisa na matarajio yetu, ilikuwa ni kubwa mno. Lile kongamano lilifanyika kwenye ukumbi wa Songosongo au Songosongo Hall kwenye jengo la Benki Kuu ya Tanzania kanda ya Kusini tawi la Mtwara. Kongamano liliweza kuvutia wawekezaji, lakini pia wadau mbalimbali ambao wana lengo la kuwekeza au kufanikisha uwekezaji karibu 400 hivi, ambapo Watanzania walikuwa ni 242 na wageni walikuwa ni karibu 100. Na kilichotufurahisha zaidi ni kwamba hao wageni ambao nao waliona kwamba wajumuike na Watanzania kule kutafuta fursa za kuwekeza kwenye upande wa korosho walitoka kwenye nchi kama 23. Kwa hiyo kongamano liliwavutia mno kwamba sasa Tanzania tunafungua milango zaidi ya kuhakikisha kwamba ubanguaji wa korosho unafanyika nchini kwetu. Na tulikuwa na wageni watatu kutoka nchi ya Sweden. Balozi wetu Sweden Dr. Wilbrod Peter Slaa alinipigia simu kuniarifu kwamba kuna watu watatu wanakuja, akiwemo mtumishi wa serikali ya Sweden kuwasindikiza hao wawekezaji wawili. They are very serious, wanataka kuwekeza kwenye korosho na hasa kwenye ubanguaji. Kwa hiyo tulipata watu watatu kutoka Sweden, na wao ni siku ya pili pia walizungukia kwenye maeneo, lakini pia kwenye viwanda vya zamani vya korosho kuona kama kuna uwezekano wa wao aidha kuingia ubia na waendeshaji wa sasa au kupata viwanda ambavyo havifanyi kazi uweze kufanya ukarabati na kuingiza mashine mpya. Na pia wiki iliyopita tu baada ya kongamano Dr. Slaa alinipigia tena simu kwamba kuna wawekezaji wengine wa Sweden ambao walishindwa kuja kwenye kongamano, lakini wanakuja kwa ajili ya kuwekeza kwenye ubanguaji wa korosho. Tulikuwa na mmoja kutoka Syria, ambayo Syria hawatakuwa wageni sana. Pale Mnazi Mmoja Lindi yuko mwekezaji kutoka Syria ambaye ana kiwanda chake pale cha kubangua korosho, ni size ya kati ambayo complete set yote ni kama dola 150,000. Sio hela nyingi ambayo tukichangishana wengine tunaweza tukatengeneza kiwanda chetu na sisi. Ni cha size ya kati, full automated, sio cha kubangua kwa mkono, ni cha kiko automatic na kwa mpaka standby generator, complete package kabisa. Na nishaenda kumtembelea kukiona. Kwa hiyo kulikuwa na mwenzake kutoka Syria na yeye alihamasika, na nikaambiwa mmoja mwingine kutoka Syria alishindwa kwa sababu alikosa visa pale Lebanon. Kwa hiyo atakuja sasa, alishindwa kuja kwenye kongamano, lakini atakuja kwa ajili sasa kupata ufanikishaji wa TIC iweze kumsaidia kuweka kiwanda. Lakini tulikuwa na Wamarekani wanne kwa ile kongamano, na pia tulikuwa na wa Vietnam 16 ambao baadhi yao walikosa ndege, walibaki Dar es Salaam, lakini wa 16 walikuwepo Mtwara. Na waliokosa ndege walikuwa niliambiwa zaidi ya 40, ambao bahati nzuri pia naibu waziri mkuu wao alikuwa hapa, Wakati siku ya kongamano linafanyika pale, naibu waziri mkuu alikuwa hapo. Kwa hiyo kuna wengine walikuja pia kwenye msafara wa naibu waziri mkuu, wakatarget pia wakifika hapa waweze kuunganisha pia kuja kwenye kongamano. Na tulikuwa na Wazambia wawili, akiwemo balozi wa Zambia nchini Tanzania. Alivyoona kongamano alihamasika sana, akasema ningependa kuja kuona, kujifunza na nione namna ya kuhamasisha Wazambia nao waje kuwekeza kwenye hili zao. Tulikuwa na Mzimbabwe mmoja, mmoja kutoka Yemen, na kama nilivyozungumza Watanzania walikuwa 242. Na kuna kampuni kubwa ya Korea Kusini. Balozi wetu Korea Kusini Bi Matilda Masuka alinipigia simu kwamba hiyo kampuni wameshindwa kuja timely kuwahi kongamano, lakini watakuja mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hiyo tunatarajia kufikia wiki ijayo mwanzoni. Wana interest ya kuwekeza kwenye korosho, kwenye kubangua, lakini pia kukamua mafuta ya kwenye maganda ya korosho kuweza kupata wanaita cashew nut liquid. Kwa hiyo kwa ujumla kongamano lilikuwa zuri sana. Hatukutarajia kupata watu wengi kiasi hiki, na hata ilitulazimu kuomba viti vya ziada kutoka Benki Kuu na kujaza ukumbi wote, na wengine tulishindwa kuaccommodate, kwa walibaki nje kutokana na hamasa ambayo ilikuwepo. Lakini pia tunawashukuru wenzetu wa Precision Air, tuliongea nao. Huwa Precision wanaenda Mtwara Jumatatu mpaka Jumamosi kila siku, na wanaenda na ndege ndogo ATR 42. Lakini sisi tuliwaomba kwamba kuanzia siku ya Jumatano ambako wageni wetu wanakuja wengi, basi kuwe na ndege ya ATR 72 ile kubwa, na walikubali, na ni kweli wakaleta ATR 72 siku zote. Lakini pia siku ya Jumapili huwa hawaendi Mtwara, lakini tuliwaomba siku hiyo ya Jumapili kwa sababu ndio watu wanarudi, wakakubali, wakaingiza kwenye system, kwa booking zikafanyika, watu wakarudi siku ya Jumapili na Jumatatu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao Precision Air wametupatia na kufanikisha ili kongamano. Lakini pamoja kwamba kulikuwa na zaidi ya watu 300, karibu 400 hivi kwa siku ile ya kongamano. Siku ile ya pili tulitenga sasa kwa ajili ya kutembelea kwa wale ambao wamehamasika wanatamani kuenda kwenye hatua ya pili. Mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani ndio mikoa ambayo ilishiriki kikamilifu kwa sababu wao ndio wazalishaji wakubwa wa korosho. 60% ya korosho zote zinazalishwa na mkoa wa Mtwara. Alafu asilimia 20 na kitu inazalishwa Lindi, alafu asilimia 10 Tunduru ambayo ni Ruvuma, na asilimia iliyobakia kama 4 mpaka 6 ni mkoa wa Pwani ambao sasa ni Kisarawe na Mkuranga. Kwa hiyo wakuu wa mikoa yote minne walikuwepo. Alikuwepo Mheshimiwa Ndekilo Evarist, mkuu wa mkoa wa Pwani. Alikuwepo Mheshimiwa Christina Mndeme, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Alikuwepo Mheshimiwa Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi, na mkuu wa mkoa mwenyeji Mheshimiwa Gelasius Byakanwa wa Mtwara. Na tulikuwa pia na Mheshimiwa Omar Mgumba ambaye alikuja kutoka ofisi ya kama naibu waziri wa kilimo, ambaye swala la korosho linamgusa sana na anaifahamu vizuri korosho, amekuwa nayo kwa muda katika shughuli zake kabla ya ubunge. Na tuliazimia kwamba Pwani kuna maeneo ambayo imeyatenga, na hasa Mkuranga, Kibaha na Kisarawe. Kwa mwekezaji ambaye anatamani kuweka viwanda vyake vya korosho mkoa wa Pwani ili awe jirani na bandari ya Dar es Salaam au mji wa Dar es Salaam kama soko, basi mkuu wa mkoa wa Pwani alifanya naye presentation yake, alifanya uwasilisho akionyesha maeneo ambayo wao wamejipanga kuvutia uwekezaji. Kwa kutokana na ratiba zilivyo, haikuwezekana kuwachukua wawekezaji wale wote kwenda nao mkoa wa Pwani. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma pia alionyesha pale Tunduru wametenga ekari zaidi ya 70 eneo la viwanda ili kuweza kuangalau korosho ya Tunduru ambayo nayo ni ya kipekee. Korosho ya Tunduru inajulikana, ina brand ya pekee yake, ili mtu baada ya kusafirisha ghafi uweze kubangua pale, ingawa kuna kiwanda kimoja kiko pale sasa hivi na kinafanya kazi, tulikitembelea, ili angalau hata ajira ziweze kubaki kwa wanatunduru. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma alionyesha hizo fursa zilizoko upande wa Tunduru na jinsi ambavyo wamejiandaa. Na mkuu wa mkoa wa Lindi, bahati nzuri sana Lindi na Mtwara kwa sababu ya ukaribu wa kongamano, wao wawekezaji walisema wangependa kwenda sehemu zote hizo.
Kwa hiyo Lindi walitembelea kwenye eneo la Mto Mkavu na Ngurumahamba na Mahole, ni Machole ambao ziko jirani na Lindi mjini. Eneo lingine ni karibu na airport ya Lindi. Eneo lingine ni jirani ya pale ambapo ile miradi yetu mikubwa ya LNG itajengwa. Kwa hiyo ni industrial area, na kuna Watanzania wengine walishajitokeza kutaka kuwekeza kwenye kubangua korosho hata kabla ya kongamano, wamepelekwa eneo hilo hilo na wamepewa ekari ambazo walikuwa wanazihitaji. Kwa hiyo siku ya pili ya kongamano tulitumia kwenda Lindi kwenye hayo maeneo. Na bahati nzuri hata mkuu wa mkoa wa Mtwara na timu yake yote ya mkoa walisema na wao wanatamani kwenda kule Lindi kuona na wenzao wamejipangaje, na walikwenda. Lakini pia kwa upande wa mkoa wa Mtwara kulikuwa na maeneo ya Mtepwezi ambayo ni jirani kabisa na bandari na eneo la bei ya Msanga Mkuu ambako kumetengwa viwanja mbalimbali vya beach ambazo ni kwa ajili ya utalii, lakini pia na maeneo ya viwanda vya korosho. Lakini pia eneo la Msijute. Eneo la Msijute linafahamika sana, ndiko ambako kiwanda kikubwa cha Dangote kipo, kile cha cement. Lakini pia ndio kuna kiwanda cha Yalin Cashew Processing, kiwanda ambacho kama mtakumbuka Mheshimiwa Rais alikitembelea kwenye ziara yake mwaka huu na akaagiza, kwa sababu wamenunua transformer na kujiwekea maji wao warudishiwe gharama zao, na wakarudishiwa. Kwa hiyo wengi mtakikumbuka hiyo kauli aliitoa akiwa kwenye hicho kiwanda cha Yalin ambapo tuliwasaidia sisi tangu mwaka jana kuweza kukamilisha uwekezaji wao waweze kuchakata korosho. Kwa hiyo hilo eneo limetengwa la ekari zaidi ya 5,000 kwa ujumla, na wamechonga maeneo yale maeneo barabara, wamekata viwanja, wameshapima. Kwa hiyo kwa kweli mikoa imejiandaa kuweza kupokea uwekezaji kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo jumla ya wawekezaji 150 walizungukia maeneo kwenda kuona siku ya pili, kwenda kuona wapi kuna fursa ya kuwekeza kwa upande wa viwanda. Kwa hiyo tulikuwa na msafara mkubwa, tulikuwa na mabasi ya Costa 4 na magari madogo zaidi ya 30